Shirika la Umoja wa Mataifa linakadiria takriban watu milioni 270 duniani wanajihusisha na utumiaji wa madawa ya kulevya. Katika hilo, takriban milioni 55 wakiwa wametopea, yaani waraibu wa madawa hayo ya kulevya. Watu milioni 270, takriban asilimia 5.5 ya watu wote wanaoishi ulimwenguni. Taasisi ya Udhibiti wa Madawa ya Kulevya katika nchi ya Tanzania inakadiria takriban watu 150,000 mpaka 500,000, asilimia 96 ikiwa ni nguvu kazi, yaani vijana wametopea ama wanatumia madawa ya kulevya katika nchi ya Tanzania. Kifikra, kijamii, kiuchumi. Hii ni Matukio.
Simulizi Yangu. Simulizi Yangu mwaka 1997. 97 nakumbuka bla zangu alikuwa anavuta madawa. Wakati alipokuwa anavuta madawa ya kulevya, nikiwa nikiingia ndani au anajificha na kuwa namuona kwamba namuuliza anatumia kitu gani. Akaniambia usitake kujua nachokitumia. Sawa, ikaenda nikamfumania siku tena, nikamwambia hii ni nini? Akanambia usitake kujua, lakini nikaona huyu asitake kujua kitu gani hichi. Mwisho wa siku baada ya kukaa naye sasa ndo akaniambia haya madawa haya. Nikamwambia madawa yakoje? Akaniambia ya kawaida tu, lakini achana nayo. Kitendo cha niambia achana nayo, mimi nikaona achana nacho, mbona anatumia ni kitu hichi, hebu kwanza nijaribu. Sasa kujaribu kwangu imekuja baada ya kutembea tembea maskani. Sasa nikaja kukutana sasa na watu, nikamwambia kuna mtu na zangu namuonaga anajifungiaga au bwana anavuta kitu fulani. Nikimuuliza ananiambia achana nacho, anajificha. Akanambia hiyo sio madawa, yanaitwa sijui unga huo. Nikamwambia sijaujua. Sasa siku akanambia unga bwana huo upo design fulani hivi na ukiusaga nini au vipi? Sasa katika kukaa naye siku hiyo bwana, nikachukua ile kitu yake aliiacha. Nusu nikachukua nikavuta. Kuvuta nikavuta design tofauti, yani kwa sababu nilikuwa navuta bangi. Au bwana nikakuta kitu tofauti, nikamuuliza akaniambia bwana umevuta nani yangu? Nikamwambia ndio. Akaniambia hilo usivute, madawa ya kulevya hayafai. Mimi ikaja kunivutia tu system yake, nikaona system yake labda kawaida nini au vipi bwana. Basi nikawa naendelea kuvuta kuvuta, nikajikuta sasa sometimes kama sijavuta najikuta mwili unachoka na rosto. Wenyewe ndo wasema rosto ile, nikaja kujua kumbe hii ndo rosto. Mwili kuchoka nini, nikivuta najikuta nipo fresh. Nikaona basi ngoja. Ndio nilivyoingia kwenye masuala ya madawa ya kulevya.
Kwa hiyo wakati unaanza ulikuwa kama una miaka mingapi?
Nilikuwa na umri wa miaka kama takriban itafika miaka kama 20 hivi na kitu.
Kwa hiyo ulikuwa ushakuwa kwa kifupi, ushakuwa kijana.
Nilikuwa nishakuwa kuwa, yani shule hapo ndo nishamaliza.
Na nyumbani mlipokuwa mnaishi, mlikuwa mnaishi na wazazi?
Wazazi nilikuwa naishi nao, lakini walikuwa wananitambua, yani walikuwa hawajui kutokana na mimi nikitoka nikiingia nipo tofauti, yani ambaye muda naorudi mimi saa 1 saa 2, wazazi nao wapo katika maeneo yao na mimi naingia kwangu.
Na vipi kuhusu kaka yako ambaye tayari alikuwa ameanza kabla? Kuna yeyote katika familia aliyewahi kuhisi labda anatumia madawa ya kulevya?
Ndugu yangu brother alikuwa watu washajua kabisa kwamba huyu kuna kitu anakitumia.
Na hapa nikiangalia katika upande mzima wa makuzi, hakuna ambaye wakati wanagundua kwamba kaka yako tayari anajihusisha na matumizi ya madawa ya kulevya, hakuna ambaye alikuwa anawaza inaweza na wewe ikakuathiri?
Ilikuwa hakuna kwamba najua kabisa mimi naweza kuniasili, kwa sababu kakangu mwenyewe alikuwa si mkaaji sana wa nyumbani, sasa alikuwa kashatoka maeneo ya nyumbani.
Nafikiri katika hili tunaloongea hapa na ndugu yetu ni wakati wa kujifunza kwamba katika familia tunapoona kwamba tayari kuna mhanga ama mtu ambaye ameathirika ama ametopea katika kitu fulani, ni wakati mwafaka wa kuanza kuangalia pia, sio tu kumsaidia yeye, lakini pia wale wadogo au wanaomzunguka, kuwapa elimu sahihi na mwongozo ili wasiweze kujaribu kutamani kushawishiwa Ama kuingia katika matumizi ya kitu chochote ambacho kinaweza kuwa ni athari kubwa katika maisha yao. Ukirudi katika miaka 25 iliyopita wakati umeanza matumizi ya madawa ya kulevya, nini kinakujia kichwani mwako?
Yaani kichwani kwangu kinachonijia ni kuachana na madawa ya kulevya, kwa sababu shughuli zangu nakuwa sifanya ni kwa wakati. Kwamba nikiwa nikijikuta kwamba ile sijavuta, yani siwezi kufanya shughuli zangu kwa ufasaha jinsi ninavyotaka mimi mwenyewe. Lakini kisha nikiwa nimevuta, huwa narudi tena kwenye shughuli zangu nafanya vizuri tu. Lakini kama sijajikuta sasa sijavuta, najikuta hali ile ya uchovu nini, na kwa naona ile, yani naona kama utumwa fulani yani. Kwa sasa nakuwa nabobea sana kwenye madawa, shughuli zangu nakuwa naziacha. Kwa kisha kuziacha shughuli zangu nakuwa najikuta ile, yani huwa najifikiria roho inauma, lakini jinsi ya kuacha sasa nakuwa na unashindwa, yani huwezi kuacha tu ghafla hivi hivi. Sababu kitu chenyewe unajua, yani jinsi unavyo ukivuta unajikuta upo vizuri. Sasa kitendo kile cha kuacha ghafla hivi nakuwa tunashindwa au vipi, kwa sababu ni maumivu yake ni makali.
Kwa hiyo naomba nikusahihishe hapo kidogo, sio unajikuta uko vizuri, ni kwa sababu tayari una athari katika mfumo wako ndani.
Yeah.
Kwa hiyo moja kwa moja kihisia, lakini pia jinsi unavyojiendesha inakufanya ule uraibu kusukume ile hamu ya kutaka kitu ambacho kinakupa hisia kwamba sasa uko sawa.
Kile kitu.
Nafikiri. Tukizungumzia swala zima la matumizi yako ya madawa kulevya, nataka kufahamu siku yako inakuwaje unapoamka tangia asubuhi mpaka unapoingia kupumzika.
Asubuhi nikiamka tu, kwanza cha kwanza naanza kufikiria kwanza niweze kupata madawa ya kulevya, ndo nifanye shughuli zangu zingine. La sivyo hapo siwezi kufanya shughuli nyingine yoyote, yani akili yangu haiwezekani, yani siwezi kufikiria kitu kingine chochote mpaka nipate madawa ya kulevya. Nikisha kuvuta then ndo inakuja mawazo mengine sasa, kusema da, hapa sasa nikifanya hichi nikifanya hichi nikifanya hivi, Lakini bila hivyo siwezi kufanya kitu chochote kabisa.
Nataka uniambie unaamka saa ngapi, nafanya kitu fulani, nafanya kitu fulani. Nataka kujua utaratibu wako tangia unaamka mpaka unarudi kupumzika.
Naamka asubuhi kuanzia labda saa 3, siku nyingine hata saa 4. Nikitoka zangu hapo naenda kwenye hayo mambo yangu ya uvutaji, narudi tena. Nikisha kurudi nahangaika kwenye shughuli zangu sasa zingine za kupata tena kipato cha kwenda kufanyaje, cha kwenda kuvuta tena. Sio tena cha kwenda kufanya kitu kingine chenye maana. Yani ile yote inaisha kwenye kuvuta tu. Hamna chochote utachokifanya unajua. Unatoka zako pale unaenda unavuta, ukisha kuvuta unakuja tena unaanza kujifikiria, da, na madawa nitaachaje, itakuwaje? Au vipi bwana? Ni swala ambalo mtu unajiuliza kwenye kichwa chako, da, mimi ulevi huu nimeuingia, lakini ulevi sio mzuri kiupande mmoja na upande wa pili. Na ni kweli madawa ya kulevya sio mazuri. Yaani wengi tumeathirika kwenye madawa ya kulevya, tunajitahidi kutaka kuacha lakini tunakuwa tunashindwa. Sasa ili uweze kuacha mpaka upate mtu ambaye kukusimamia, kwa sababu unapotaka kuacha na maana mwingine anakufa ujue. Mwingine yani anachoka, hawezi kufanya shughuli nyingine yoyote. Sasa kama hamna shughuli nyingine ya kufanya yoyote, inabidi kuna mtu ambaye wa kumsaidia. Na kuacha ni moyo wako mwenyewe, sio mpaka mtu akulazimishe. Yaani kwamba baba mimi nimechoka na hichi kitu, ndio utaacha. Lakini mtu kwa kukuforce, kwa kuambia tu bwana acha hivi na hivi, utapigiwa kelele, utachukuliwa, utapelekwa sijui wapi au vipi bwana, utapelekwa Koliabu, utapelekwa sijui wapi. Yaani kama moyo wako hujakubali ujue kuacha na kwa ngumu.
Na kwa siku unatumia mara ngapi?
Inategemea na wewe upataji wako wa pesa na matumizi yako, au vipi bwana?
Lakini wewe kwa utaratibu wako umejiwekea kwa siku moja unatumia mara ngapi?
Yaani kiwango changu mimi naweza, yani kwa siku naweza nikatumia hata shilingi 25,000, 20,000.
Ambao unakuwa ni mara ngapi? Kwamba mara moja, mara mbili.
Sasa ndio hiyo inategemea upatikanaji wa pesa.
Kwa hiyo unachotaka kuniambia wewe ukipata kiwango chochote unawaza tu kwenda kutumia.
Ukipata kingi basi utavuta kingi. Ukipata kingi utavuta kingi. Ukipata kidogo.
Na ushawahi kufikiria labda matumizi haya ambayo hayana kipimo yanaweza siku moja ukazidisha kiwango katika damu kisha ukapata madhara hata kufariki?
Huwezi kufikiria kitu kama hicho. Yaani unaona kama yani ni kawaida, yani sio kufikiria kwamba eti nitapozidisha kipimo basi unajua ndo nitakufa. Yaani unapozidisha kipimo ndio unapoona ulevi wako, ndio unapoona ile unaona system ndio inazidi kuwa nzuri zaidi.
Na unajishughulisha na shughuli gani ambazo zinakuwezesha kwamba kila siku uweze kupata madawa haya ya kulevya?
Shughuli unaojishughulisha ni shughuli ambazo ni kuokota. Mtu mwingine anaokota makopo, kama mimi shughuli zangu au vipi bwana, najituma mimi mwenyewe sometimes nipo zangu barabarani napiga debe. Ambaye shughuli ambaye najiforce lakini mwenyewe naona sio shughuli ya kufanya, ambaye mimi nikafanya kitu kingine chochote ni kwa sababu ya madawa ya kulevya tu. Lakini nina talenti zetu tunaziacha kabisa za kufanya. Tuna shughuli zetu, tuna fani zetu za kufanya, lakini unaachana na fani, unaenda kwenye sehemu ambaye yeye unataka kitu cha haraka yani. Yani sisi tupo kwenye haraka. Yani upate uende ukavute, upate uende ukavute. Sio kwamba eti uende ukakae usubirie yani. Mtu kama hivi akae asubiri hivi anaona anachelewa.
Na wewe kiujuzi, una ujuzi wa kitu gani ukiachana na kazi hizi ambazo inabidi uzifanye ili tu uweze kupata kipato cha kutumia kwenda kwenye madawa ya kulevya?
Mimi ujuzi wangu nafanya talenti zangu za uchoraji. Ndio shughuli zangu.
Kwa hiyo una kipaji cha uchoraji.
Na kipaji changu cha uchoraji.
Na ushawahi kufikiria kwamba madawa ya kulevya ni kikwazo kwa kipaji chako na maisha yako?
Kikubwa sana.
Na ukachukua hatua gani?
Shafikiria. Hatua ndio hiyo sasa, najifikiria kuachana na madawa ya kulevya. Hatua kujikwamua sasa hapo ni si, yani sijaipata kutokana sina kipato ambacho sina mtu ambaye nyuma ambaye anaweza kuniambia bwana twende ukaachane na hii kitu au vipi bwana. Ina maana mimi mwenyewe sasa naacha vipi? Kwenda kwenye Macedoni, naona Macedoni ndo mambo yale yale tu maulevi tu ambaye hii.
Methadone kidogo.
Methadoni ni dawa ambayo watu wanakwenda kunywa mahospitali zile. Sawa. Wakienda kazi kwenda kumuona mtu unamuuliza sasa umeenda kunywa Macedoni mbona bado unatinga au vipi bwana? Anakuambia hivi tunavuta tunakunywa lakini tutaacha. Kuacha kwenyewe unamuona mtu ana miaka miwili, mitatu, minne bado anaenda hospitali.
Kwa maana hapo unataka kuniambia kwamba kuna wengine wanatumia methadone kama tu sehemu ya ulevi na sio kwa ajili ya kuacha.
Yani sehemu ya ulevi sio sehemu ya kuacha. Kama ingekuwa ni sehemu ya kuacha mtu na ina maana mtu unamuona kabisa kwamba huyu kashakaa miaka nani miezi 6 labda huyu kaachana na ile kitu, lakini unamuona anaenda zake, unaona kama anaenda kufanya tena ni ulevi. Akiacha kula anarudi tena kwenye kuvuta madawa ya kulevya. Siku hajaenda kula anakuja kuvuta tena madawa. Wakisimamishwa kule kwamba alikuwa anakula madawa mapombe, wanarudi tena kwenye kuvuta madawa.
Kwa hiyo ninachokielewa hapa kwamba kuna watu wanaenda kwenye vituo kwa maana tu ya kukosa madawa ya kulevya, kwa hiyo anataka kupata mbadala.
Yani sasa ule mbadala, yani ule ni wepesi tu ambaye mtu anakuwa anaona kwamba da, mimi uwezo wa kutafuta hela labda ni mgumu labda au vipi, basi ngoja niende kwenye kitu cha ambacho mimi nipate tu steam, ili mambo yake yaende.
Na tulipokuwa tunazungumza awali kabla ya kipindi, uliniambia kwamba ulishawahi kuacha mara mbili. Nataka uniambie, umwambie mtu anayetizama kipindi, ilikuwaje ukaacha? Nini kilikusukuma ukaacha na nini kilitokea ukarudia tena matumizi ya madawa ya kulevya?
Sasa kuacha, niliacha kwa sababu yani ilinitokea tu mimi mwenyewe nikasema da, mimi madawa bwana yashanichosha. Hapa sasa hivi mimi inabidi niache au vipi bwana, naachaje? Inabidi nikatulia mwenyewe nyumbani nikasema mimi tena madawa sivuti, ngoja nitulie. Nilitulia, lakini barabara niliyoipata mwenyewe nikaona yes. Maumivu makali, bimbilika hatari au vipi bwana. Nimesumbuka usiku, usingizi sijaupata, siku ya pili tena hivyo hivyo, lakini kwa sababu nilikuwa nataka niache au vipi bwana. Kwa hiyo maana nilikuwa navumilia yale maumivu ni makali. Yaani hakuna mfano. Au vipi bwana. Lakini mwisho wa siku, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, kila inavyozidi kwenda, ikaja nguvu inapungua. Ile kasi ya maumivu sasa inapopungua, najikuta kidogo napata nafuu fresh. Ikaendaenda, mwisho wa siku nikajikuta sasa nipo vizuri, lakini bado kidogo nikikaa kidogo nazikuta zile shoti unakuwa nazo zile cha, unasikia mwili unacheza mara hivi. Mara ikaenda nikaja nikajikuta sasa kwa sababu na mawazo nilikuwa na msukumo wa mwenyewe kwamba kile kitu nilikuwa sijakihitaji, basi nikawa Kuna rafiki yangu mmoja akaniambia bwana, kama vipi nini twende tu Zanzibar, ukapiga piga dili zako zile namna gani, nikaenda zangu Zanzibar. Kwa hiyo nikatoka kabisa kwenye masuala ya uvutaji. Au vipi bwana? Kwenda kukaa nikarudi tena, kurudi tena huko kukaa, yani ukakaa tu kitu tu kimenijaa, yani ma stress sijui hata sielewi ni kitu gani, maana nikajikuta tena nimerudi kana kuvuta tena yani na nadhani naye ni makundi na sometimes anakuwa kama anasaidia anakuwa yanasababisha vile vile.
Kwa ulivyoacha kwa mara ya kwanza ulikaa kwa kipindi gani kabla ya kurudi?
Nimeacha kwa mara kwanza nilikaa kama miaka 3 hivi.
Na mara ya pili?
Mara ya pili tena nikakaa kama mwaka mmoja na nusu au vipi bwana. Nikaja nikarudia tena. Kwa hiyo maana hiyo ndio ikaja mpaka sasa hivi sasa nikawa kila nikitaka kuitoka sasa nakuwa nafikiria da, nitaachaje hapa, itakuwaje? Itakuwaje? Sasa nipo katika kujipima sasa, ile nitaka kutoka huko najikuta yani bado sasa sijakuwa ile nipo tayari, yani ule utayari bado haujanishika ule kwamba sasa hivi nisimame.
Kwa katika kipindi cha miaka 25 ambacho uko katika madawa ya kulevya, ina maana umetumia, ukiondoa kipindi ambacho ulisimama na kurudi, umetumia kwa takriban miaka 20 na miezi 7. Na ipi ni athari kubwa ambayo unafikiri madawa ya kulevya imeleta katika maisha yako?
Athari kubwa yote kwa maisha yangu ni mambo mengi tu nimepoteza yani. Mambo mengi nimepoteza yani. Maisha yangu yenyewe au vipi bwana. Familia au vipi bwana. Na kwa uitizame kwa makini upo nayo yani ile unapokuwa asubuhi ukiamka unakuwa mtu hasira hasira, unakuwa yani kama hujapata kile kilevi unakuwa huwezi kuelewana na mtu yani. Mpaka upate kile kilevi, ukisha kupata kile kilevi ndio baadaye unaanza kuwa sawa. Kama kilevi hujakipata kile pale huwezi kuelewana na mtu aina yoyote.
Kwa maana hiyo tayari ulikuwa una familia, kwa maana ya mwenza pamoja na watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Na bado unakaa nao pamoja na mwenza wako?
Nipo nao na mwenzangu sasa hivi sipo nao.
Kwa hiyo wanakaa na mama yao. Nataka uangalie Nyakaso. Una lolote la kumwambia mwenza wako na mwanao kutokana na yale yote ambayo yametokea, na sasa ukifikiria ambako kama tumezungumza uko tayari kujitoa katika janga hili, una lipi la kuwaambia?
Mimi cha kuambia wanisamee tu kwa kitu ambacho nakitumia. Mungu atanisaidia nitaachana nacho.
Watakuamini vipi wakati mara mbili zilizopita ulijaribu lakini baadaye ukarudia?
Kila kitu unachokifanya unakuwa unajiuliza bwana kwenye kichwa chako kwamba kwa nini nakuwa hivi, kwa nini nakuwa hivi. Mimi binadamu au vipi bwana. Kwa hiyo ina maana kuna vitu ambavyo unakwenda unafika hadi sehemu unajua kabisa da, mimi hapa umri wangu tena na mambo hayo yanakuwa tofauti. Au vipi bwana. Kwa sababu tunapofanya masuala haya tunayotumia, unajua na sisi tunamuomba Mungu vile vile. Afu huwezi kujua kama ni kitu gani yani kinachokupeleka ni nini, yani hadi unajiuliza hii ni nini au inakuwaje. Kwa hiyo ina maana inakuwa ni vitu ambavyo kuvielewa inakuwa ni kitu kigumu sana, lakini hakuna kijana ambaye anapenda kuvuta madawa. Kila mtu kwa sababu ukikaa naye mwenyewe anaovuta unamuuliza anakuambia mimi mwenyewe nimechoka kuvuta madawa ya kulevya. Yaani hata sijui nitayaacha vipi.
Watoto wako wana umri gani?
Wakubwa.
Miaka mingapi?
Mwingine yupo form 3, mwingine kashamaliza.
Kwa hiyo ni vijana sasa.
Ni vijana watu.
Na mara ya mwisho kuonana nao ilikuwa lini?
Naonana nao, yani sio sione kama sionani nao, naonana nao.
Na wenyewe ushawahi kukaa nao chini kuzungumzia janga hili ambao unapambana nalo?
Sijawahi kuambia kitu kama hicho kwanza. Lakini wakija
Unafikiri hawafahamu?
yani kwa kufahamu sidhani kama watakuwa wanafahamu, kwa sababu huwa siwezi kuwaonyesha kitu kama hicho.
Na iwapo watatazama kipindi hichi, una chochote cha kuwaambia, hususan kuwahusia?
Kuwahusia kwamba ni madawa sio mazuri ya kulevya, kwamba wasitumie vitu kama hivyo, na hata kama anakuwa na rafiki yake mtu kama ni amkwepe kabisa. Amwambie tu kabisa, bwana, mimi hivyo vitu ninavyovitumia mimi sivihitaji, sio vizuri. Kwamba yeye kama anaweza kumwambia kwamba bwana, hivi vitu achana navyo, au amkwepe kabisa, yani kwa sababu ataingia kwenye yani kitu ambacho kina kishawishi ambacho yani huwezi kumwambia mtu kwamba ile mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo, sio, afu mwisho wa siku unakuta mtu anaingia kwenye kitu kama kile kile anachokikataa Alafu unakuta naingia. Cha msingi ni kumuomba Mungu tu akusaidie uachane na vitu kama hivyo.
Na jamii nzima inayokuzunguka, kwa sababu huwa tunaongelea kwamba swala zima kama la matumizi ya madawa ya kulevya lina unyanyapaa mkubwa, kwa maana macho ya watu wanayokutizama kwa jicho lingine. Jamii inakutizamaje?
Jamii ikikuangalia na kuogopa, inaona yule anavuta madawa yule. Sasa madawa mtu mwingine hajui, anajua madawa ni muuaji, anajua yule mtu yani hawezi kukuelewa, yani si unajua yule mtu anaona huyu anavuta madawa huyo, mteja huyo.
Inakuumiza kifikra ukikaa na kihisia?
Inakuumiza kifikra, lazima ikuumize kifikra, si umekutenga. Wewe mwenyewe unaumia kifikra, lakini mwenyewe unakuwa unajua kabisa da hichi kitu tunachokitumia hichi da. Lakini ipo siku tu nitaachana nacho.
Na unafikiri hii ni sababu mojawapo? Kwa mfano, ukitembea katika eneo hususan unalokaa, labda kigizagiza kimeingia, ukaona watu wakikuona wanageuza au kuanza kuhisi unaweza kufanya tukio la aina yoyote hata kama huna nia hiyo, unafikiri hii ni mojawapo ya vitu ambavyo kihisia ukikaa vinakusukuma kujiona huna thamani na kuendelea kutumia madawa ya kulevya? Kwa hiyo labda ungetaka kuiambia nini jamii, kwa maana kwamba kwa jicho au macho yanayowatazama kwa watu ambao ni wahanga wa matumizi ya madawa ya kulevya?
Yaani jamii kwa watu ambao wanaotumia ni madawa ya kulevya ni watu tu wa kawaida ambaye hawatishi, ambaye hawatumii kitu chochote cha kusema kwamba wanatumia kitu ambacho anaweza kukuzuru, wala nisema tu kutokana na jamii inavyokutizama na kutizama vibaya kwamba yule ni mteja tu. Yaani mteja maana una utofauti ujue wateja. Kuna mwingine mtu kumjua kama ni mteja na kwa ngumu. Kwa sababu umezoea jamii kumuona mtu anaokota makopo, mwingine kafanya hichi nini, lakini kuna wengine tu wamevaa vizuri, wapo tu mtaani na wanavuta, lakini wapo smart. Hawezi kumjua. Ila yeye mwenyewe anakuwa anaumia tu ndani kwa ndani. Kwamba kashaingia kwenye lile janga, jinsi ya kutoka.
Na je, kuna watu ambao wako vizuri kabisa kwa maana kwamba kiuchumi, kitaaluma, ambao ushawahi kukutana nao wanatumia na wewe mwenyewe ukawa unawashangaa?
Wapo watu kama hao. Aliye mwenyewe unamuona, huyu naye anatumia. Huyu naye anatumia, lakini kumjua kwake inakuwa ni ngumu.
Kuna kijana, mtoto ama hata mtu mzima inawezekana anakutizama na yeye labda anatamani kujaribu ama anashawishiwa matumizi ya madawa ya kulevya, una lipi la kumwambia?
Yeah.
Ukiangalia nyakasi unataka kumwambia nini?
Mimi cha kumsihi na kumwambia kwamba hichi kitu asijaribu na achane nacho kabisa.
Kwa nini?
Kwamba kitu si kizuri.
Kama si kizuri, kwa nini wewe? Maanake inawezekana na yeye anajiuliza na kuuliza hivi kwamba kama si kizuri, kwa nini wewe bado unaendelea kutumia?
Hichi kitu si kizuri. Hichi kitu ambacho mimi nachokitumia, naomba Mungu siku yote mimi niachane nacho, na nikipata mtu yoyote anaweza kunisaidia kuachana na haya mambo basi naachana nayo. Lakini sio kwamba yeye apate kishawishi aje kuvuta madawa ya kulevya, atapoteza programu zake. Mimi najutia kwa kuvuta madawa ya kulevya. Naomba kama kuna msaada wote nisaidiwe ili niweze kuachana na madawa ya kulevya. Najua nimewakera watu wengi, nimewauzi watu wengi, familia, serikali na kadhalika. Naomba tusaidiane kwa swala kama hili. Kama kuna mtu yoyote anaweza kunisaidia basi anisaidie ili niweze kuachana na habari za madawa ya kulevya.
Mimi ni kushukuru mno kwa kufika, pia nikutakie kila la heri katika safari yako mpya ya matumaini. Kila la heri mimi pamoja na Simulizi na Sauti katika safari yako mpya ya matumaini, kwa maana kwamba kuachana na uraibu wa matumizi ya madawa ya kulevya, nikikuhamasisha uendelee kuwa balozi mwema pamoja na kutoa elimu. Lakini kipindi hicho hicho ningeomba kutoa rai kwa serikali, mtu binafsi, taasisi ama yoyote ambayo yuko tayari kwa ajili ya kukusaidia wewe pamoja na wengine ambao wako katika janga hili muweze kuachana nalo, lakini pia muweze kurudi katika ubora wenu, kwa maana kwamba ya nguvu kazi kwa ajili yenu, familia pamoja na taifa likiitwa Tanzania.
Nashukuru sana.
Asante. Kifikra, kijamii, kiuchumi, hii ni Matukio Simulizi Yangu. Waraibu wa madawa ya kulevya kama kitu kingine chochote ni watu kama sisi. Sio kila mraibu wa madawa ya kulevya ni mwizi, jambazi, muuaji Ama anatisha kwa maana ya kwamba ya kudhuru. Ni watu kama watu mwingine yoyote. Ni wakati mwafaka wa kuondoa unyanyapaa katika jamii. Ni wakati wa mwafaka wa kuwa usaidivu, huruma, lakini pia msaada, sio tu kwao, kwetu, kwa wengine wanaotuzunguka, lakini pia kwa taifa zima likiitwa Tanzania pamoja na dunia. Kila Jumanne hapa hapa Simulizi na Sauti, kifikra, kijamii, kiuchumi. Hii ni Matukio Simulizi Yangu. Mpaka wakati mwingine, tukutane matukioni.